Sema baba yangu mimi ni mkulima, mimi mwenyewe ni mzabibu, ninyi mliokaa hapa wote ni matawi. Hamwezi mkafanya chochote kilicho chema isipokuwa mmenitegemea mimi. Napenda nikapate kuweza kukueleza pia kitu cha pili, ya kwamba Yesu anapomaliza kazi yake katika dunia hii, kabla hajakwenda msalabani kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu, kama tulivyozungumza siku ya jana jioni, kinywaji chake Yesu cha mwisho kilitoka katika mzabibu, cha mwisho. Kwa hiyo mzabibu sio dhambi. Dhambi ni nini ambacho Nuhu atafanya na zabibu alizoamua kuzilima. Shida sio vitu ambavyo Mungu amekupatia. Shida vitu alivyokupatia Mungu unavitumiaje katika maisha yako? Unavitumia kwa ajili ya utukufu wake au unavigeuza hivyo vitu vinakuwa sumu na kisha unaviruhusu vikapate kuingia ndani ya mwili wako. Katika mstari wa 21 amelima. Biblia inasema anakunywa divai. Neno divai linalotumika katika fungu hili katika lugha mahali ambapo Biblia ya Kiswahili tumeipata Kiswahili, maana yake ni kilevya. Anakunywa kilevya, anakunywa sumu. Ndugu zangu, Nuhu anakunywa sumu. Chochote kile ambacho mwanadamu anakiingiza ndani ya mwili wake tofauti na jinsi ambavyo Mungu amekuumba uwe, unaingiza sumu ndani yako. Shida tulionayo, tunakuwa tunakumbuka tu ya kwamba sumu ni chakula na vinywaji. Shida tunakuwa tunaogopa pombe sana, tunaogopa pombe, baadhi ya wanaogopa pombe, tunakuwa tunaogopa sana hiyo. Ndugu yangu amesema Noa kitimoto, lakini vingine chochote kinachoingia ndani ya mfumo ambao Mungu amekuumbia, kiasi ambacho badala ya kumtukuza Mungu kwa hicho kilichoingia ndani yako unamlaani, umeingiza sumu. Ukikaa mbele ya runinga ukatazama vitu ambavyo vitasababisha usimkumbuke Mungu katika maisha yako, umeingiza sumu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jioni ya leo napendekeza mbele zenu, jitahidi sana usiweke mipaka ya mawazo yako kwamba kinachoweza kikaharibu mazingira ya ndani yangu ni kile kinachopita katika mdomo peke yake, kinachoingia kupita katika mdomo peke yake. Elewa ya kwamba vyovyote vinavyoingia kupitia katika hisia zote tano tulizonazo sisi binadamu, cho kinyume na utaratibu Mungu ameweka, sumu. Ulevi, analewa kitu ambacho alikuwa amekilima kwa mkono wake mwenyewe. Na Biblia inasema katika kulewa kwake, matokeo ya sumu iliyoingia ndani ya mwili wake, ndugu zangu, ndio haya. Inasema Biblia, anabaki uchi katika hema yake. Utatembea ukiwa umevaa nguo, ukijiona uko umejisitiri, lakini kwa sababu ndani ya mwili wako umeruhusu, umeingiza simu kwa hiari yako mwenyewe, Biblia inasema utabaki uchi. Na naomba ndugu zangu ujitahidi sana isije ikawepo siku katika maisha yako ukabaki uchi kwa sababu ya kuchagua kuingiza ndani ya mfumo wako kitu sumu. Kwa sababu mtaalamu mmoja anasema ulevi unaharibu mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambalo ndio wewe mwenyewe. Ulevi unalegeza kanuni ya maadili na kumwanika mtu kwa maovu yasiyohesabika. Unaweza ukasema sasa ninapima kiwango cha hiki ninachokunywa ambacho ninafahamu ni sumu, ni ulevi, ni kileo.
Sasa nina uwezo wa kupima kile ninachokula ambacho Biblia inakataza. Nina uwezo wa kupima. Ninakwambia jioni ya leo, huna uwezo wa kupima matokeo ya hicho ulichokiingiza ndani ya mwili wako. Na hayo matokeo ni uchi. Anapoteza nguvu ya kutawala mwili wake. Anapoteza nguvu ya kutawala akili zake. Aibu inamfika mtu ambaye kwa miaka 600 amekuwa akiheshimiwa kwa kutembea na Mungu kiasi ambacho Mungu akawa ameandika, amewaambia, ametuambia kila mmoja wetu, hakuna aliyekuwa na mwenye haki katika wakati wake isipokuwa Nuhu. Kwa kitendo kimoja anapoteza mahusiano na Mungu wake. Wale wote katika jioni ya leo ambao wapo katika viwanja hivi, wale wote katika jioni ya leo, popote unaponitazama ndugu zangu, usidhani ya kwamba kitendo cha kuwa na Mungu sasa kina garanti, kinaleta uhakika ya kwamba kesho nitakuwa na Mungu, isipokuwa tu umechagua kuwa makini kila siku ya maisha yako. Biblia inabaki kuwa na haki kwa kutuletea dhambi moja peke yake ambayo inaandikwa katika Biblia kuhusiana na huyu Nuhu ambaye alikuwa na hekima. Jioni ya leo Nuhu anazomewa kwa sababu yuko uchi. Ndugu yangu unayonitazama katika jioni ya leo, isifike saa ukazomewa kwa sababu ya kuingiza sumu ndani ya mfumo ambao Mungu amekutengenezea. Katika mstari wa 22 Mwanzo sura ya 9, Ham, jina la mmoja wa watoto watatu wa Nuhu, baba wa Kanaani, anauona uchi wa baba yake, anawaeleza ndugu zake walioko nje wawili. Sasa ukisoma hii unaweza ukasema, si nini sasa? Umeshawahi kuona uchi wa mzazi wako? Kitu gani cha ajabu sana katika maisha yako sijajua ambacho umewahi kukiona ambacho hakikuwa chema? Kitu gani hicho? Ninapendekeza hicho kibaya ulichokiona haikuwa kazi yako wewe kwenda kumsimulia mtu mwingine, ilikuwa kazi yako wewe kuweza kurudi na kuweza kufunika. Ukianza kutangaza madhaifu ya wanadamu wenzako unaosafiri nao kwenda katika mbingu mpya pamoja na nchi mpya, wewe umekuwa wakala wake shetani ambaye anatushitaki kila mmoja wetu mchana pamoja na usiku. Na kuanzia sasa ninapendekeza kwako ndugu yangu, utakapoona mtu ana udhaifu unayemfahamu, badala ya kwenda na kuwatangazia watu wengine dhambi alionayo ulioiona, tulia, nenda kamsitiri. Katika mstari wa 23, Shemu pamoja na Yafethi wanapopata habari kutoka kwa ndugu yao, wanachukua vazi, wanalitanda hili vazi katika mabega yao wawili, wanarudi kinyume nyume, wanafunika uchi wa baba yao, nyuso zao zikiwa zimeelekea nyuma, hawakuona uchi wa baba yao. Nipende kusema katika mstari wa 24, Nuhu anaamka kutoka katika ulevi wake. Anapoamka kutoka katika sumu aliyoinywa, anajua yule mtoto mdogo Ham alikuja akanitendea vitu visivyostahili baba mzazi wake kutendewa. Alipaswa yule mtoto mdogo kuweza kuja na kunifunika ili aibu yangu isipate kuweza kutapakaa katika vizazi vyote katika ulimwengu huu. Nuhu anataja maneno haya, na alaaniwe Kanaan, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake, na alaaniwe Kanaan. Kanaan ni mtoto wa Ham wa nne kuzaliwa. Halaaniwi Ham, analaaniwa Kanaan. Kanaan analaaniwa kwa sababu Kanaan anapozaliwa akitazama baba yake Ham, Maovu ambayo baba yake Ham amekuwa akiyafanya anayaiga na anakuwa mwovu hata kuliko baba yake. Inasemekana Canaan ndio aliyekwenda akamwambia baba, babu amekaa uchi. Babu amekaa uchi, alaaniwe Canaan. Katika mstari wa 26 Nuhu anatangaza habari za wale watoto waliorudi kinyume nyume na kuweza kumfunika wasiuone uchi wake. Atukuzwe Bwana Mungu wa Shem, na Canaan awe mtumwa wake. Mungu akamnafsishe Yafethi, akae katika hema za Shem. Canaan na akapate kuweza kuwa mtumwa. Canaan anaagizwa awe mtumwa kwa ukoo mzima. Kuna mambo katika dunia hii utayafanya, ndugu zangu, utajikuta umeingia katika behewa, unasafiri ukiwatumikia wengine kwa sababu uliweka tu wazi dhambi za watu wengine. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo nini? Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 6:19, sisi sio mali yetu wenyewe, mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Sisi sio mali yetu wenyewe. Kataa kuingiza sumu ndani ya mwili wako. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:16, kila kilichomo katika ulimwengu huu, katika dunia hii, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba wa mbinguni, vinatokana na dunia. Chunga sana unaangalia nini. Waefeso 5:11, msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, yakemeeni matendo ya giza. Acha kuingiza sumu ndani ya mwili wako. Siko hapa kuambia sumu ni nini, niko hapa kueleza ya kwamba Mungu atakuonyesha hii ni sumu, hiyo ni sumu, hiyo sio sumu, hiyo ni sumu. Acha kuingiza sumu ndani ya mwili wako. Wangapi jioni ya leo mnasema Mungu tusaidie tusiingize sumu ndani ya miili yetu? Naomba tukapate kusimama tunapoomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante sana kwa sababu wewe ulipotuumba ulituumba kwa mfano wako mwenyewe, na kwa sababu ya kutuumba hivi hauhitaji kabisa ya kwamba chochote kinachoingia katika miili yetu kwa njia ya fahamu zote tulizo nazo kikapate kuweza kuwa ni sumu itakayotutenga sisi pamoja nawe. Tusaidie kila mmoja aliyesimama kwa miguu yake mahali hapa katika viwanja hivi, kila mmoja wetu anayetutazama popote alipo akapate kuchagua kuishi maisha bila sumu inayopatikana katika ulimwengu huu, katika jina lake Yesu, amen.